Lakini nilikuwa nataka tumzungumzie Clement Mzize.
Yes.
Kwa jana ameweza kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka la msimu. Unasemaje kwa Clement Mzize? Hii itamuongezea nini kwake?
Kwanza mimi nishukuru sana. Kama sisi Wahehe wa Iringa tuliungana kwenye maombi, tuliingia kwenye dua na sala, tulisema tukida damba nave baba nenda katuwakilishe.
Na mkampigia.
Umenielewa? Na hatimaye ametuwakilisha vyema kabila la Wahehe. Lakini pia tuzo aliyoibeba moja ina sababu, naweza nikataja zaidi ya sababu tatu. Kwanza, imemuongeza career yake kwenye football, kuendelea kujiamini na kujua kwamba yeye anaweza kuliko mtu yeyote. Lakini pili, kaenda kutambulisha klabu yetu kwenye swala la football. Huyu ni mchezaji wa pili kuchukua tuzo. Umenielewa?
Ndio.
Wa kwanza Fiston Kalala Mayele alibeba kiatu cha ufungaji bora kombe la shirikisho. Klabu bingwa Clement Mzize kabeba kiatu cha goli bora. Namna amefundisha Afrika, wa Afrika wote, wachezaji wote wa Afrika. Hapa lazima tuelewane vizuri. Wachezaji wote wa Afrika, zunguka zungukavyo, nenda mabara yote Afrika. Mkitaka kufunga goli bora mjifunze kwa Clement Mzize. Linafungwa vipi? Umenielewa?
Ndio.
Goli bora linafungwa vipi?
Vipi?
Lina tekniki zipi? Jambo la tatu, kwanza kaipa heshima, kaipa
Heshima.
nchi. Ile goli lake tu limeipa heshima nchi. Ndio Mtanzania wa kwanza, Mtanzania wa kwanza kubeba kiatu au tuzo CAF.
Ndio. Hivyo
Mwingine nani nitajie?
Tanzania wa kwanza.
Mtanzania wa kwanza nani?
Kabeba bwana Samatta.
Mwaka gani?
Samatta alibeba bwana mwaka sikumbuki, alikuwa bwana acha mambo yake.
Mwaka gani? Alibeba kwenye tuzo gani? Kwenye tuzo gani?
Mchezaji bora.
Wapi? Hajawahi. Hajawahi.
Jamani, tutakuja kusaidia. Wewe utafuatilia bwana Uchebe na bwana Uchebe.
Mtaniambia mimi hapa. Wa kwanza Clement Mzize. Mimi ndio nakwambia wa kwanza Mzize.
Uchebe mimi nakwambia Samatta, mimi nakwambia
Hakuna. Nenda kaangalie. Mimi nabisha hapa. Umenielewa?
Unabisha.
Clement Mzize ndio Mtanzania wa kwanza kupata tuzo CAF.
Sio kweli.
Tena goli bora.
Sio kweli.
Wewe, naomba tuheshimiane.
Sio kweli.
Naomba tuheshimiane.
Wewe utakuja kuniambia.
Wewe.
Tutafuatilia kuhusu Samatta.
Kafuatilie akiwa wapi?
Dau unaweka shilingi ngapi? Dau unaweka shilingi ngapi?
Naweka milioni.
Samatta.
Hakuna Samatta hajai. Umenielewa? Hiyo tuzo labda ilitolewa na bodi ya ligi hapa.
Bwana Uchebe, hiyo milioni yako mimi naichukua.
Wewe chukua, mimi nakupa.
Hiyo milioni yako naichukua na nitawaonyesha.
Nakupa. Nakupa, nakwambia hivi, Mtanzania wa kwanza Clement Mzize.
Sio kweli.
Umenielewa? Ndio mimi nakwambia, kafuatilie Google. Mtanzania wa kwanza kuchukua tuzo CAF ni nani?
Samatta.
Inaleta pale Clement Mzize.
Bwana Samatta mchezaji yake anajulikana.
Wewe. Natoa milioni mimi.
Inachukuliwa amekuwa top scorer wa Afrika.
Na top wewe, mwaka gani? Michuano gani?
Mwaka sikumbuki michuano hii ya CAF.
Wewe michuano gani alikuwa anachezea wapi?
Alikuwa anachezea TP Mazembe.
Wapi? Wewe sikiliza, TP Mazembe kipindi hicho imeshapoteana, Samatta anaenda pale, wewe tulia wewe.
Sikiliza,
Nakupa hizo data, mimi ndo nakupa. Mimi nalala na material ya Afrika hii.
amechukua nini?
Clement Mzize ndo wa kwanza Mtanzania.
Labda kwa Yanga.
Wewe Clement Mzize ndo Mtanzania.
Labda kwa Yanga.
Wewe sikiliza, wewe unajua sasa hivi ukienda duniani huko, ukisema mimi natoka Tanzania wakwambia Clement Mzize.
Ndio.
Umenielewa? Clement Mzize kesha tupa vitambulisho vya kuendea nje.
Watu walikuwa wanamuimba Samagol, umesahau?
Wewe Samagoli vipi bwana? Umesikia? Brother, tunazungumza reality. Yule kama alipewa tuzo labda ya heshima tu. Ila Clement Mzize amepewa tuzo ya upambanaji wa Tanzania.
Au si?
Maana ametua, yani unasikia mimi nikisema Mtanzania mwanaume, wanasema wanaume wa Kitanzania wapambanaji.
Okay.
Clement Mzize amekuwa role model wetu.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Weka tiki pale, hakuna kipengele. Jambo jingine, katambulisha hadhi ya ligi yetu. Umenielewa?
Ndio.
Tunapozungumza ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lazima tutoe mtu ambaye anapiga rocket shoot.
Ndio.
Umenielewa? Tena ile sio rocket shoot, tuite nuclear shoot. Nuclear golikipa angesubutu kudaka ile siku tungebeba maiti pale.
Shoot. Hivyo
Mimi naambieni, tungeanza msiba pale.
Nafasi ya 5 katutambulisha na ametupa heshima vijana wa Tanzania.
Wanaocheza soka.
Baba. Wewe ni mzee. Wewe ni mzee. Engineer ni mzee.
Kijana yule
Wa vijana wote ametutambulisha.
amewatambulisha. Bwana, unasemaje kwa yote tuliozungumza?
Mimi nasema heli ikawe upande wa Yanga siku ya Jumamosi tunapoenda kupambana na AS FAR Rabat.
Ndio. Ndio.
Ni kundi lililojaa majangili, kundi lililojaa magaidi, kundi lenye vifaru, kundi lenye mabomu ya nyuklia.
Ndio. Ndio.
Lazima sisi tukaonyeshe silaha zetu. Tunawaomba Tanzania wote wanaopenda mpira na wasiopenda mpira waingie kwenye maombi, kwenye dua, kwenye sala kuhakikisha Yanga anamfumua AS FAR Rabat tena kwa goli za kutosha. Point tunabaki nazo Tanzania, na ikiwezekana ule mchezo, ikiwezekana atokee Mtanzania mwingine akaiga tabia ya Clement Mzize, akatokea Mtanzania akaiga tabia za Clement, goli bora litoke tena msimu ujao hapa kwenye mechi zetu.
Ule mchezo. Mwingine. Mzize. Okay, shukrani.
Kwa wale ambao hawajui Guantanamo Bay maana yake nini?
Ndio.
Maana yake ni gereza kuu duniani ambalo ukiingia utoki.
Ndio.
Sasa niwaambie kwamba tumejipanga. New Amani Zanzibar ni gereza kuu ambalo tumelifanya kuwa gereza kuu la wahalifu.
Ndio. Ndio.
Guantanamo Bay ni gereza ambalo lina mlango mmoja tu wa kuingia, lakini wa kutoka haupo. Kwa hiyo tuwaambie wanayanga wote tunakutana pale New Amani, gereza kuu Guantanamo Bay. Majaji wetu, mahakimu wetu ambao wanahusika kuhukumu mchezo ule tayari wako tayari, wakina Pacome Zouzoua, Andrew Boyeli, umeelewa?
Ndio.
Tayari wako tayari kwa ajili ya kutoa hukumu ya mchezo huo siku ya Jumamosi kwa ajili ya kutupatia alama tatu.
Ndio.
Tuwaambie wana Yanga popote ulipo, anza sasa kusogea, tukutane Guantanamo Bay.
Bwana Uchebe, mambo vipi?
Bwana mimi kama
Naona chat hapo namwambia leo njoo nione nini baby au?
au unajua nini? Kuna kitu kimoja, kuna message ilikuwa imetumwa ni ya kutoka Mambele Marekani huko.
Yeah.
Kaniambia so unajua tumekuposti picha fulani hivi.
Marekani huko.
Ya Guantanamo Bay. Akasema oya, mbona hiyo idea kali sana? Umeitoa wapi? Tukamwambia mwenyekiti wa wasemaji katuambia Guantanamo Bay.
Ndio.
Unajua Fiso Fiswake ndio mfungwa wa kwanza kufungwa kwenye Guantanamo Bay.
Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Gereza hilo.
Mfungwa wa kwanza kufungwa Guantanamo Bay alikuwa Fiso Fiso ndio alivyofungwa.
Bay.
Sasa mfungwa wa kwanza tunasema pale New Amani Complex pale Zanzibar. Mfungwa wa kwanza kuanza kuona mateso ni AS FAR Rabat.
Farabati. Yeah.
Ni AS
Tokea Morocco.
Farabati,
Sio mchezo. Bwana Nasoro, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo. Kabla sijaongea, kwanza namtakia heri bosi wangu Bidadi Mbeya Chunya, tajiri ana longolongo Mbeya Chunya.
Au sio? Tajiri huyo.
La pili sio
Sio watu wa Mbeya.
Mtu wa maana huyo.
mtu wa maana ana mbamba.
Sana.
La pili, sisi tunawaambia Guantanamo Bay she wangu, sio tunaongea kwa maneno, ila tunaenda kufanya vitendo. Kuna watu walienda pale kwenye lile gereza walishindwa kulitumia. Sasa sisi tunaenda kuwaonyesha lile gereza watu wanalitumiaje.
Ndio.
Siku ya Jumamosi lile gereza mfungwa wa kwanza anaenda kufungwa pale atakuwa Farabati.
Ndio. Mnaenda kumtia mbaloni.
Ndo mfungwa wa kwanza anaenda kufungwa pale gereza Guantanamo Bay boy, hatoki jino moja, hatoki, iwe mvua iwe jua, kufa lazima lazima.
Anaenda kuonja mateso. Ndio. Kufa lazima. Bwana kapteni, unasema nini sasa kuhusu Guantanamo Bay?
Nachokizungumza mimi ni kama tulivyozungumza. Wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira, burudani iko New Amani, iko katika gereza la Guantanamo.
Ndio.
Ni gereza ambalo tumeyazungumza mengi kuhusiana na ukubwa wa hilo gereza. Kuna watu kama alivyosema Nasoro wamekwenda pale, lakini kwa kuwa hawazijui sheria wakashindwa kumhukumu mfungwa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wa vilabu vyote barani Afrika, chini ya mjumbe wa FIFA dunia, Tutakuwa pale na wanasheria wetu wakubwa sana, kwa sababu tuna wanasheria waliobobea katika nchi yetu hii, tena wakubwa sana. Tuna mwanasheria mtu kama Profesa Pacome Zouzoua, huyu ni mwanasheria wa ngazi za juu sana katika sheria, amebobea. Umeelewa bwana? Huyu atakwenda kutoa hukumu ya kuwahukumu Waarabu, na tunakwenda kuwafunga na minyororo. Watakuwa watumwa sasa, tunapindua hapo sasa.
Au sio?
Utumwa unageuka, tunawatia kwenye gereza la Guantanamo, sisi tunaruka nao. Kwa hiyo sasa tuwaambie wana Yanga, utakapofika kufika kwako pale ndo kutakwenda kuwapa sapoti mawakili wetu, majaji wetu, watu wa kutoa hukumu, umeona, wanasheria wetu, maprofesa waende wakawahukumu vizuri wale watu kutoka FAR Rabat. Naamini kabisa tunakwenda kuwapa kipigo kizito sana, kipigo ambacho hatujawahi kukishuhudia. Tunakwenda kudhihirisha ubora wetu bwana.
Wanaenda kudhihirisha ubora wao. Ni maneno ya kapteni. Nadhani ukiwaona hapo wamependeza na jezi na tisheti zao za Guantanamo Bay. Wapo tayari kwa mchezo wao dhidi ya AC FAR Rabat kutokea Morocco pale. Itakuwa ni balaa tupu. Stay on.
Baratu.